Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia pilipili HOHO kwa ajili ya ngozi yako. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia HOHO kwa ajili ya ngozi yako. Kama una chunusi, kama una makovu, kama umeungua na cream, kama ngozi yako imechoka kabisa, kama una vishimo vishimo katika ngozi yako, kama una visunzua katika ngozi yako, kama unahitaji kupata ngozi inayong'aa na nzuri na kuwa teke kama ya mtoto mdogo, tafadhali tumia HOHO, iko kwa ajili yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu HOHO ina vitamin C za kutosha, ina vitamin E ambayo itasaidia sana kufanya ngozi yako iglow, na pia ina vitamin A ambayo itafanya ngozi yako kuwa teke kama mtoto mdogo. Kwa kutumia tu HOHO unayoona hapo katika video yangu. Alafu unahitajika kuwa na baking soda. Pia unahitajika pia kuwa na nyanya iliyoiva vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Alafu pia unahitajika kuwa na ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C za kutosha sana kwa sababu ina utajiri mkubwa wa vitamin C, na pia husaidia kukausha chunusi zote kabisa na pia kukuacha na ngozi nzuri inayovutia. Je, unajua vitu hivi vyote vinaweza vikapambana vizuri kabisa ili kusudi usipate bakteria wowote yule katika ngozi yako na ngozi yako kuwa teke kama mtoto mdogo? Kama ulikuwa haujui, hebu endelea kuangalia video hii mpaka mwisho wa video hii, utajua ni jinsi gani utaitumia HOHO kwa ajili ya ngozi yako. Chukua sahani yako, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya kupata vitu vyako hivyo, tafuta kisagio chako ambacho unachokitumia. Hakikisha unatafuta sehemu ambayo ni ndogo sana kabisa. Alafu baada ya hapo, anza kuikwangua au tunasema kuisaga vizuri kabisa HOHO yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Epuka sana kutoa ile HOHO ya ndani, kwa hiyo utasugua ile HOHO ya nje tu peke yake. Kwa hiyo utakuwa unaenda huku ukiwa unazunguka kuisaga HOHO yako ya nje, ambayo hiyo inakuwa ni ile ya kijani sana, ndio ambayo inayohitajika hapa katika ngozi yetu. Ngoja tumalize kusugua HOHO yetu, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kusugua HOHO yetu. Baada ya kumaliza kusugua HOHO yako, HOHO yako itakuwa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unapata HOHO ambayo ni laini, ambayo imelainika vizuri, ambayo ni nzuri yenye kuvutia kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata HOHO yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha kupata kijiko kimoja cha chai cha HOHO yako hiyo, au pia unaweza ukapata vijiko viwili vya chai vya HOHO yako hiyo kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata HOHO yako hiyo, kinachofuatia sasa utachukua kitu kingine tena. Utachukua sahani ambayo ni ndogo ndogo ambayo uko nayo, ila pia kama utakuwa na bakuri unaweza ukatumia bakuri, au kama una kifaa chochote unaweza pia ukatumia hicho kifaa chochote. Pima HOHO yako hiyo kijiko kimoja cha chai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupima kijiko chako hicho kimoja cha chai, kinachofuatia sasa utachukua nyanya yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaikamua kutoa ile juice ya ndani ya nyanya yako kijiko pia kimoja.
Utaweka katika huo mchanganyiko wako. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo na ujiridhishe kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na umekuwa mzuri kwa ajili ya kuweza kutumia. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa hoho yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua baking soda yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Inategemea na brand ambayo unaitumia, ila mimi natumia Chapa Simba baking soda. Baada ya kumaliza kupata baking soda yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, pima robo kijiko cha baking soda yako kama jinsi ambavyo mimi nimepima hapa katika video yangu. Naweka katika mchanganyiko wako huo. Tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Hakikisha mchanganyiko wako huo unakorogeka vizuri na unakuwa mzuri wenye kuvutia. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa, kinachofuatia utachukua ndimu au limao. Kama utakuwa na ngozi ya mafuta, utaweka kijiko kimoja cha ndimu yako, na kama utakuwa na ngozi kavu au una ngozi ile ya katikati, utaweka robo kijiko cha juisi yako ya ndimu au limao kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi na wewe tunakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wetu huu. Na hakikisha mchanganyiko wako huo unachanganyika vizuri na kuwa mlaini kama mlenda, yani utalendemka kabisa huo mchanganyiko wako. Kwa hiyo sasa itakuwa ndio tayari kwa ajili ya kutumia. Mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, anatumia mtu gani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana chunusi. Kama una makovu, ngozi iliyochoka, umeungua na krimu, una mabaka mabaka katika uso wako, au pia unahitaji ngozi yako kuwa teke kama ya mtoto mdogo, au unahitaji kuing'arisha ngozi yako kung'aa kama ilivyokuwa grasi, tafadhali tumia mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tumia mchanganyiko huu kupaka katika uso wako. Masaji uso wako taratibu kabisa kwa muda wa dakika 5. Hakikisha unapitisha sehemu zote ambazo zenye tatizo la ngozi, hata kuzunguka macho yako. Kama utakuwa na weusi, paka mchanganyiko huu kuzunguka hiyo sehemu yenye weusi wako, ila kumbuka kuweka mbali na macho yako. Baada ya kumaliza kupaka mchanganyiko wako huo, kaa nao mpaka pale utakapokauka kabisa. Na baada ya kumalizika kukauka, tafadhali nenda kaoshe kwa kutumia maji ya kawaida ambayo yanatoka katika bomba yako, au pia unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu kwa ajili ya kuweza kuondoa mafuta yote ambayo hayahitajiki. Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa kila aina ya ngozi, ngozi ya mafuta, ngozi kavu au ngozi ya katikati. Husaidia kufanya ngozi zao kuwa teke kama mtoto mdogo. Je, unajua unatumia mara ngapi kwa wiki? Tumia mchanganyiko huu mara 2 tu kwa wiki, na kama utakuwa na tatizo la chunusi au una makovu mengi sana au una tatizo lolote kubwa la ngozi, tumia mchanganyiko huu mara 3 kwa wiki. Tafadhali usitumie mchanganyiko huu kupita kiasi. Ukiambiwa mara 3, tumia mara 3. Na ukiambiwa pia mara 2, tumia mara 2, kwa sababu itakuacha na ngozi poa kabisa yenye kuvutia. Nadhani unajua kazi ya vitamin C, vitamin K, vitamin A pamoja na vitamin E katika ngozi. Kazi hizo zilizokupo katika ngozi, ngozi yako ita glow, ngozi yako itakuwa teke, ngozi yako itashine kama ilivyokuwa glass, ngozi yako itaondoa matatizo yote ya ngozi. Kama una ngozi iliyokufa katika uso wako, itaondoa kabisa kwa kutumia mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua mchanganyiko huu ni bora sana? Hebu jaribu kutumia alafu njoo katika comment section alafu niambie, je, hoho imekufanya nini katika ngozi yako? Kama wewe utakuwa na matatizo yote ya kiafya, una allergy au kitu chochote, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla hujatumia mchanganyiko huu ili kupata ushauri kabla ya kutumia. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora.
Pia usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na share video hii kwa warembo wote ambao wenye matatizo ya ngozi. Pia tutaonana na video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.